Kitengo cha polisi kingali kina hatua nyingi za kupiga kabla ya kufikia kilele cha utendakazi bora. Shutuma na kashfa zimewazingira maafisa wa polisi tangu jadi na kudaiwa kuwa wafisadi nambari moja nchini. Na licha ya mapendekezo ya ripoti ya Waki kuwa sekta ya polisi ilainishwe na jopo maalum likiongozwa na Jaji Philip Ransley kuundwa, mambo bado. Wanaharakati wa utetezi wa haki za kibinadamu wa KNCHR wadai masuala ya polisi hayatiliwi uzito ufaao.
We receive numerous police complaints. This is one thing nobody knows. But most of the officers are afraid of the reprisals. Should you be able to follow up on some of these complaints that are recorded in the commission?
The Commissioner of Police has access to 2 million shillings every week to pay informers, and he doesn't have to account to anybody about it.
Kwamba mazingira ambayo polisi hufanyia kazi ni mabovu, hawana bima ya afya na mishahara duni huwalazimu kukiuka maadili ya jamii, ila watu hupenda kuwalundikia lawama chungu nzima.
Tanui makes 15,000 shillings every month, and he has loans from here up to Cape Town. So what he tells me very genuinely and very clearly is that every morning he has a target to raise 3,000 shillings because his wife is on painkillers and he still has a bill of 3 million shillings pending.
Mjadala kuhusu mahakama ya kitaifa ya ICC umepigiwa upatu kama mojawapo ya mapendekezo ya Waki. Sekta ya polisi vilevile iligusiwa kama mojawapo ya mapendekezo haya, lakini kufikia hadi sasa haijapewa kipaumbele namna inavyostahili, na lazima mambo yalainishwe na yaratibiwe katika sekta ya polisi. Carol Nderi, KTN, Nairobi.